Katika ripoti inayokwenda kwa jina la Sauti za Wananchi yenye muunganiko wa taarifa za miaka 10 ya tafiti tangu mwaka 2013, matokeo yake yameonyesha mfumuko wa bei kuwa changamoto kubwa inayokabili zaidi ya asilimia 70 ya watu katika mataifa hayo. Akiwasilisha ripoti hiyo, Aidan Eyakuze, mkurugenzi mtendaji wa Twaweza, amesisitiza kuzingatiwa kwa ripoti hiyo, ambapo amesema imetokana na kile kilichoitwa sauti za wananchi ambao ndio wanawakilisha wananchi wanachohitaji. Eyakuze mwanzoni mwa mazungumzo yake ameonyesha umuhimu wa kuzingatia ripoti hiyo kwa manufaa ya watunga sera na wananchi. Kiongozi huyo ameongeza kwamba wananchi wanastahili kusikilizwa sauti zao na wote wanaofanya maamuzi yanayohusu maisha yao. Matokeo ya utafiti yanafichua kuwa asilimia 73 ya Watanzania wana mtazamo mzuri zaidi wa mazingira ya kibiashara nchini kwao ikilinganishwa na asilimia 63 ya Waganda na asilimia 45 kwa Kenya, wakati ambao idadi kubwa ya Waafrika Mashariki wanaripoti kukabiliwa na ugumu wa kupata chakula. Ripoti hiyo inajili wakati Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB katika ripoti yake ya mwezi mmoja nyuma ikitaja uchumi wa Afrika Mashariki kuwa mbioni kuiangusha Afrika Magharibi kama eneo linalokuwa kwa kasi zaidi barani humo. AFDB imetaja uchumi wa eneo hilo ikiwa unatarajiwa kukua kwa kasi zaidi mwaka ujao licha ya vita Sudani na matatizo ya hali ya hewa.